Habari yako na karibu darasani. Mimi ni Teacher Ninnja na leo nikukaribishe rasmi katika kozi ya Colonial Economy and Social Service After WWII. Kozi hii ni mahususi kwa wanafunzi wa kidato cha tano na kidato cha sita, hususan wale wanafunzi ambao wanatumia mtaala wa zamani. Kama inavyofahamika ya kwamba Wizara ya Elimu kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania ambayo inajulikana kwa kifupi kama TAI imefanya mabadiliko mbalimbali katika mifumo ya mtaala kuanzia miaka 2025 na 24. Kufikia mwaka jana 2024 ilikuwa wanafunzi wanaotumia mtaala wa zamani hususan wale walioanza form 5 mwaka jana walikuwa wanatakiwa watumie mtaala mpya, lakini kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya wizara ikapelekea sasa mfumo wa mtaala mpya uweze kutumika mwaka 2025. Kwa hiyo wanafunzi walioingia form 5 mwaka huu 2025 wao wanatumia mtaala mpya. Kwa hiyo kozi hii haitowafaa wao. Kozi hii inawalenga zaidi wanafunzi ambao wako form 6 na wanatumia mtaala wa zamani. Kwanza kabisa twende tukaangalie kwa namna gani uchumi wa kikoloni pamoja na huduma za kijamii zilivyokuwa baada ya vita ya pili ya dunia. Kwa hiyo tunaweza tukasema kuwa vita ya pili ya dunia ambayo ilianza mwaka 1939 mpaka 1935 ilisababisha athari za kijamii, athari za kiuchumi pamoja na athari za kisiasa katika mataifa mbalimbali barani Ulaya, hususan yale mataifa ambayo yalijiingiza moja kwa moja katika kupigana kwenye vita hii ya pili ya dunia. Kwa mfano taifa la Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Wataliana na mataifa mengineyo. Kwa hiyo mataifa haya yakapata athari mbalimbali. Miongoni mwa athari hizo kuanguka kwa sekta ya kifedha, decline financial sector, kuanguka kwa taasisi za kifedha, ambapo taasisi za kifedha zilikosa zile money deposit, wawekezaji ambao wataziweka pesa zao katika mabenki pamoja na katika insurance corporation na mashirika ya bima. Vile vile vita ya pili ya dunia ikapelekea kuanguka kwa industrial production, kuanguka kwa uzalishaji wa viwandani, kwa sababu wawekezaji walipata hasara kutokana na kwamba vita ya pili ya dunia ilipelekea mashambulizi mbalimbali katika maeneo ya viwanda. Kwa hiyo viwanda vingi vikaathiriwa na mabomu mbalimbali yaliyoshuhudiwa katika vita ya pili ya dunia. Kwa hiyo baada ya kumalizika kwa vita ya pili ya dunia, taasisi za fedha pamoja na viwanda vikenda vikaanguka moja kwa moja. Kwa hiyo kutokana na athari hizi za kuanguka kwa taasisi za fedha pamoja na kuanguka kwa uzalishaji wa viwandani, ikapelekea sasa mataifa ya Ulaya kutumia makoloni yao kwa lengo la kuweza kufufua uchumi wa mataifa yao ya Ulaya, kwa sababu uchumi wao ulipoanguka wakawa hawana njia nyingine zaidi ya kuweza kufanya mabadiliko katika makoloni, na mabadiliko hayo Yalilenga zaidi kuweza kuyafanya mataifa ya Ulaya kufufua uchumi wao ulioathiriwa vibaya na vita ya pili ya dunia, na ndiyo hapo tukashuhudia mataifa mbalimbali ya Ulaya, kwa mfano taifa la Uingereza likaja katika makoloni yake ya Afrika hususan maeneo ya Tanganyika, wakaleta mabadiliko ya kilimo, ambapo hapo wakaja kaanzisha groundnut scheme pamoja na wheat scheme, mazao ya kulima njugu nyasa pamoja na kulima ngano. Lengo kuu ya kuanzishwa mazao haya ni kuweza kuzalisha raw material kwa kiwango cha juu pamoja na kupatikana food substance, chakula cha kutosha katika mataifa ya Ulaya. Sababu ilipotokezea vita ya pili ya dunia katika mataifa ya Ulaya ilipelekea tremendous impact in social, political and economic. Tukashuhudia ya kwamba familia mbalimbali za mataifa ya Ulaya zikawa zina hanga, zina njaa ya kutosha, kwa sababu kilimo kilifeli, sekta mbalimbali zilifeli, industrial sector, financial sector, agricultural sector, hali ambayo ikawafanya watu wa Ulaya kwa kiasi kikubwa kuishi katika hali ya umasikini. Kwa mantiki hiyo, mataifa ya Ulaya baada ya vita ya pili ya dunia wakafanya mabadiliko ambayo yaliwawezesha wao kuweza kufufua uchumi wa mataifa ya Ulaya. Asante sana kwa kuwa nami katika darasa hili. Mimi ni Teacher Ninnja na tukutane katika video namba 2 ambapo tutakuja kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo yalisababishwa na vita ya pili ya dunia, na mambo hayo yakawalazimisha wakoloni kuyafosi makoloni yao ili kuweza kufidia athari za kiuchumi.